Mbona hujaenda shule?
Auntie, nilikuwa nimekuja kutembea huku ndio tumemaliza exam hiyo end of term.
Kutembea.
Nilikuwa na haja na yeye, nilikuwa nataka sasa nipitie huku nikwambie kitu nilikuwa nataka kukwambia.
Kitu gani unaweza niambia hapa?
Ni sawa tu, nilikuwa nataka kukwambia sasa mbavu yangu nimeipata.
Eh. What do you mean mbafu yako umeipata?
Yaani mpenzi wangu sasa nataka kumuoa.
Na si uko shule.
Hata nimemuoa already ako hata ako huko nyumbani nimleta.
At your age unataka kuoa? Jameni, watoto wa CBC. Ehe.
Sasa niko nakuja tu unipe baraka ni ndio tuendelee vizuri.
Baraka. Nikupe baraka na hujamaliza shule, unataka kuoa.
Ndio. Nimeoa auntie already ako nyumbani.
We Karis, kichwa yako ni mzuri. Jamani, una mambo we mtoto. Nikuulize, ati yako nyumbani umemwoa already?
Ako nyumbani.
Mbona unanishangaza hivi?
Nakwambia ukweli yenye iko, usisikiange mambo na watu waanze kusema Karis kwa nini hakuniambia. Mimi nakwambia ukweli iko.
Karis, kichwa yako ni mzuri ama ni bangi umeanza kutumia siku hizi?
Auntie, mimi siwezi tumia hizo vitu mnaita bangi. Mimi si hata sijai kuwa interested nazo.
Angalia hata nywele yako vile inakaa, angalia vile nywele yako inakaa. Alafu unasema utumii bangi. We ni mwanafunzi kweli?
Ni mapenzi.
Mapenzi. Jesus Christ.
Sasa hata mimi kitu nilikuwa nahitaji sana ni baraka, unibariki ndio tuendelee vizuri na boma yangu ikue iishi.
Baraka kutoka kwa nani? Mimi siwezi kubariki kwa sababu we ni mtoto mdogo, unastahili kuwa shule unasoma. Unaniambia tumeshaoa.
Mimi mliniambia
Umeoa, unajua maana ya kuoa ni nini?
nikitaka kitu yoyote na kujia baraka kwenyu. Sasa nakujia baraka mtaki kunipatia.
Hatuwezi kukupatia mpaka utusikilize. Hata sisi tunataka tuone mtoto wetu anasoma, ako na kichwa mzuri.
Si nitasoma tu hata tukiendelea nasoma.
Hakuna kitu kama hiyo. Ukishachukua mwanamke unataka kuishi naye, vitu inabadilika, anataka kukula, anataka kuvaa. Utaacha shule kwanza?
Si to mama anapika huko nyumbani.
Ai, usikuje kupatia mama hiyo nini yote.
Si apike, baba ako kazi, ako na kazi inampa pesa. Si unaona?
Kwani ulimuoa ndio wazazi wako wakuje tena wamulishe?
Si hata mi wanaweza kunilisha pia, sisi atulishe.
Wewe ni wewe, lakini wakati mwafaka ikifika ndio unaweza oa. Lakini saa hii at your own age, that is wenda wazimu. Me, I can't agree with that. Twende kwanza kwa wazazi wako.
Auntie, God.
Twende, twende, twende.